Sasa nataka kuambia ni kwa nini Pastor Ezekiel alishikwa. Wachana na maruma huku nje ati oh, sijui alifanya nini, alifanya nini. Mambo iko hivi. Pastor Ezekiel, wakati watu walikuwa wanakufa kwake, alikuwa anaenda kudispose watu kwa Pastor Mackenzie. Na sasa naye Mackenzie aliangalia akajua kwamba, akaambia maskari, there's no way mnaweza nishika mimi peke yangu na kuna mwingine ambaye tulikuwa tunashirikiana naye, ambaye ni rafiki wa naibu wa rais, ambaye ni rafiki wa bibi ya naibu ya rais. Hapo sasa ndio mambo ilikuja ikachemka. Nataka ujue kwamba huyu mtu ambaye anaitwa Pastor Ezekiel, huyo ni mtu ambaye ni muuaji. Mkisema ni mzuri, hiyo ni pande yenu, lakini this person ni mtu ambaye ni muuaji, si mtu mzuri hata kidogo. Nataka ujue ya kwamba Pastor Ezekiel, ile kitu walikuwa wanafanya hivi. Kama kweli mtu angekuja kwake, akikuja kuombewa, alafu aangalie rekodi zake za hospitali, akuja apitie ndani ndani, akuja apate ya kwamba labda huyo mtu ako na kitu kama kansa, ile ugonjwa ambayo itakuja kummaliza. Alikuwa anaangalia kiundani, akijua uko na pesa alikuwa anakuvuruta karibu kabisa, na akijua huna pesa alikuwa anakuja anakuombea, unarudi nyumbani, unakuja anakuombea, unarudi nyumbani. Yani kumaanisha ya kwamba these people were after money. Kama wewe uko na pesa, kama uko na magari, kama uko na shamba, yeye alikuwa anahakikisha amekuleta karibu kabisa. Atakuwa anakutumia, unakuja, kama ni hiyo shamba uko nayo utapata umeiuza, kama ni hiyo gari uko nayo utapata umeuza, mpaka unakosana na watu wenyu wote kabisa. Uko tu wewe peke yako na labda mtu mwenye amekuleta kwake Pastor Ezekiel ndio marafiki peke yake. Sasa kitu kingine, after ameshajua labda hiyo ugonjwa uko nayo, hiyo ugonjwa si ya kupona, huyu mtu alikuwa anakuwa hapo na hapo karibu na wewe, alafu pia anatafuta njia ya kuweza kukumaliza polepole, kukumaliza polepole. Ndiposa wakati utakapokuwa umeishiwa, wakati mali yako itakuwa imeisha, magari zako zimeisha, pesa zako zimeisha, shamba yako mpaka umeiuza, yeye alikuwa anakuua polepole, kuua polepole. Madawa unawekewa kwa chakula, inakumaliza polepole, inakumaliza polepole. Na sasa after that, after unaenda kuisha kukufa, wanaenda na kudispose kule kwa Pastor Mackenzie. Kitu kingine nataka kujua kwamba huyu mtu hangetaka siri zake zijulikane, hangetaka mambo yake akapate kujulikana kwa watu wale wengine, na ndiposa alikuwa kama wewe umeenda pale na hataki uweze kutoa siri zake, mambo yenye inaendelea pale pale, anakumaliza polepole ili ukuje ukufe. Ukisha kufa siri zake zibaki pale pale, anaenda anakudispose pale kwa Pastor Mackenzie. Mackenzie na yeye anaenda anakuzika kwa vile walikuwa wanafanya kule wanakuwa wanafanya. Na ndiposa unaona hii mambo yote inaendelea hivi. Mimi nataka kukuambia kwamba kuna watu hapa wanajiita ndio wafuasi sugu wa Pastor Ezekiel. Wengine unasikia ni Pastor Mackenzie, na kuna hawa pastor wengine sijui Pastor sijui Kiuna, sijui Pastor Kanyari, sijui Pastor Pius Muiru. Sijui kuna wengine hapa sijui anaitwa Pastor Lucy Natasha, Reverend Lucy Natasha. Those are conmen and con women. Hao ndio watu ambao wanakuja kuharibu watu, kupotosha watu na imani na kutembeza watu katika njia ambazo sio za kweli. Nyinyi mnafikiria mnatembea katika njia ambazo ni za kweli, kumbe mnapotoshwa na hawa watu. Hey, ni pastor mzuri. Hey, akiomba nasikia nimeguswa. But you can't even know whether that person is using demons. Wewe uko tu pale, kazi yako ni kwenda pale ukiwa unatoa mali yako ukipeleka pale, ukiwa unatoa watu wako pia wenyewe wanatolewa kama kafara without even you knowing. Wewe unasema tu ya kwamba mimi ni mfuasi wake, namfuata yule mtu huyu ambaye ni mtu wa ukweli kabisa. Ni wapi umesikia kukisemekana ya kwamba mtu aombe afunge kabisa mpaka afe ndio aweze kumuona Yesu? Ni wapi huko kwa Biblia? Ni wapi pameandikwa hivyo? Ati Endeni mfunge mpaka mkufe ndiposa muweze kuona Yesu. Na unakaa tu hapo ukisema kwamba huyu mtu ni wa kweli, huyu mtu ni mzuri kabisa. You will die, utakufa na utaenda ukiwa unasema kwamba wewe kuko hivi, kuko hivi. Wengine mnakimbilia maji kwa Pastor Ezekiel, ati hii maji nataka iponye ndoa yangu, hii maji nataka iponye watoto wangu. Wataishi kukufa ukiendea hiyo maji. Ndoa yako itaishi kusambaratika ukiendea hiyo maji. Badala ufuate Yesu kwa moyo wako wewe mwenyewe, unakimbizana na hawa watu ambao wanakutumia, wanataka chenye uko nacho karibu na wewe, mali yako ndio wanataka. After they are done with you, they kill you. And yet you are saying ati hao ni watu ambao ni wa kweli. Pastor Ezekiel inafaa akae nyuma ya bus, inafaa akae huko nyuma ya grills. Huyo ni killer. He is a monster. Nasema hii nikijua kwamba these people are monsters. Kama uko hapo unaendelea kuwafuata, continue following them and you will end up ukiwa haujui hata kwenye unaenda. Then mfunge siku 40. Mfunge siku 20 na msikuwe mnakula kitu. Huyu mtu ako kwake anakula, anashiba, amenona, mwili yake ni kubwa kabisa. Ndio wewe unaenda hapo hivyo unafunga, unaisha, unabaki mifupa mpaka unakufa, unaenda unazikwa kule, unasahaulika. Imani ya ufala, imani ya ujinga kabisa. Ndiposa Biblia inatuambia kwamba we get lost due to lack of knowledge. Hatuna ufahamu hata kidogo. Tunatumia ufahamu wa watu wengine wa ujinga. Ndio sababu tunapotea. Tunapotoshwa na watu wale wengine, ndio sababu tunapotea.